Naam, assalamu alaikum warahmatullahi tahara wabarakatuh. Ni matumaini yangu nyote hamjambo na nyie ni wazima wa afya kabisa. Basi wale wote wenye maradhi wamwombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu haweze kuwawekea uwepesi. Ni Dr. Abdukarem Ramadhan katika mwendelezo wa masomo yetu kupitia hii YouTube ya Dr. Abdukarem Ramadhan, anayeweza ni kuwafundisha masomo ya tiba asili ama tiba mbadala. Ni kuombe tu wewe ambaye ni mgeni uweze kusubscribe hapo chini, ulike na kucomment, kisha ushare na udondoshe komenti yako hapo chini, ni kipi unachokihitaji basi tukiweke na tuweze kujifunza sote kwa pamoja. Leo hii ninakuja tena na nguvu mpya na somo jingine jipya hili ambalo ni zuri sana, na ni somo la huyu samaki wanayemuita mapapuo. Samaki huyu anapatikana baharini, maeneo ya pwani, maeneo ya baharini, sehemu zote zenye bahari, basi utakwenda kumpata huyu samaki anayeitwa mapapuo, ama kwa jina lingine wanamuita ngisi. Samaki huyu wengi wanamtumia kama mboga, hasa kwa jiji la Dar es Salaam, wengi wanamjua na wanamtumia kama mboga, na pale wanapoenda kununua supu za pweza, basi lazima na huyu hawepo. Samaki huyu anayejulikana kama mapapuo, ama kwa jina lingine anajulikana kama ngisi. Basi leo sisi hatutahitaji kumtumia kama mboga ama kama wengine wanavyomtumia kama supu. Sisi leo tunaenda kumtumia katika tiba ya asili. Tunaenda kumtumia katika tiba ya asili. Tuangalie huyu samaki ana faida gani katika tiba ya asili, ama pengine tukitoka katika swala la vyakula ama wanavyomtumia kama mboga. Samaki huyu ni mzuri sana, ukapata mgongo wake, mgongo wake ukakwangua ule unga wake, ukapata usembe wake ule wa unga, basi utaenda kuchanganya dawa zifuatazo. Utaenda kuchanganya dawa inayoitwa kalilalila, utaenda kutafuta dawa inayoitwa nangachalo, utaenda kutafuta dawa inayoitwa ruduta, basi utaweka kwa pamoja dawa hizi zote pamoja na huo usembe wa mapapuo, ama kwa jina lingine wanayemuita ngisi, utatumia kuhoga asubuhi na jioni. Na kuambia kwamba hii dawa itaenda kukufanya wewe kuonekana na mvuto mkali. Wewe ambaye unahitaji dawa ya kuliliwa na kila mtu, basi hii hapo dawa. Tafuta huyo samaki, msage mgongo wake ule, ukwangue unga wake, upate usembe wake, basi changanya na hizo dawa. Lakini wewe unahitaji dawa ya biashara, nenda katafute dawa inayoitwa mwenda, nenda katafute dawa inayoitwa mwita, kisha tafuta dawa inayoitwa itinginya, kisha tafuta dawa inayoitwa itetemia. Dawa hizi zote kwangua na huo unga wa ngisi, changanya kwa pamoja, ama kwa jina lingine wanayemuita mapapuo. Basi changanya na huo usembe wa huyo mapapuo, tumia kuchoma katika biashara yako. Basi hii inaenda kuita wateja. Tumia kwa manuizi ya kuita wateja. Lakini wewe ambaye unahisi umechafuka kinyota, basi utaenda kutafuta dawa inayoitwa ufunguo, basi utaenda kutafuta dawa inayoitwa abatinoxi, utaenda kutafuta dawa inayoitwa msofu simba, utaenda kutafuta dawa inayoitwa mwanukulo, utaenda kutafuta dawa inaitwa nsamba. Utachanganya dawa zote kwa pamoja, basi utatumia kuoga asubuhi na jioni ndani ya siku 7, kisha utamuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndo mwingi wa rehma, yeye ndo mwenye kuneemesha neema, na kazi zote tunazoweza kuzifanya pia tunamtegemea na yeye katika majambo mengi, na yeye atie wepesi wake, kwani yeye ndo muumba ardhi pamoja na mbingu na nchi nzima yote hii. Sisi sote twamtegemea yeye. Wewe ambaye unahitaji kuunganishwa katika grupu la WhatsApp, nipigie katika namba 0753 88 16 33, 0753 88 16 33. Ama tuma message niunge, basi nitakuunga kwenye grupu langu la WhatsApp na utaweza kufuatilia masomo yangu, utajipatia faida mbalimbali na wewe uweze kujumuika kwa pamoja nasi. Ni follow Instagram kama Dr. Abdukarim, lakini kule Facebook Dr. Abdul Karim Tiba Asili, bila kusahau kule Twitter pamoja na Telegram utanipata kwa jina la Dr. Abdul Karim, ama waweza kunisearch kwa namba 06 26 93 88 81, 06 26 93 88 81. Wapenzi wa WhatsApp utanipata kwa 0753 88 16 33, 0753 88 16 33. Karibu sana ofisini kwetu Gongo la Mboto, Gongo la Mboto mwisho, ama kule ulioko wewe Mabibo, fika pale Mabibo Mwananchi, fika pale Mabibo Maktaba Bar, karibu na kwa mbele yake kidogo utakuta duka jingine lililoandikwa Dr. Kapilima. Basi utajikupatia dawa mbalimbali wewe ulioko mkoani, dawa unatumiwa. Tukutane katika mwendelezo wa somo jingine, lakini wewe ambaye ni mgeni, naomba usubscribe hapo chini, ulike na kucomment, kisha ushare na uweze kujipatia mwendelezo wa masomo yangu na uweze kujifunza mengi zaidi. Ni Dr. Abdul Karim anayewezeni kuwaleteeni siri ya tiba asili na anayewezeni kuwafundisha kuhusiana na mitishamba. Wabillahi tofiki. Inshallah tukutane katika somo jingine. Wahaza, salamu alaikum.